Naam. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala rabi'an ma yaqulu hina yujami'uha. Jambo la nne ni yale ambayo atayasema mume wakati wa kumjamii mume wake. Na hapa tumeingia katika al-adabu inda al-jima'i wa ba'daha wa ba'dahu, al-adabu inda al-jima'i wa ba'dahu. Hapa tumeingia katika adabu wakati wa kitendo cha ndoa na adabu zitakazopatikana baada ya kitendo cha ndoa. Hapo nyuma tulitanguliza adabu zinazopatikana kabla ya kitendo cha ndoa. Kwa hivyo kuanzia hapa, hizi ni adabu zinazopatikana wakati wa kile kitendo cha ndoa, wakati wa kufanyika kitendo cha ndoa, wa ba'da aljimai, na baada ya kitendo cha ndoa. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yanbaghi an yaqula hina ya'ti ahlahu, na yatakikana yeye mume kusema wakati anapomwendea mkewe. Wa yanbaghi an yaqula, na yatakikana mume kusema hina ya'ti ahlahu, wakati anamwendea mkewe, aseme bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Aseme maneno haya, ewe Allah, bismillah, kwa jina la Allah, ewe Allah, jannibna ash-shaytana, tukinge sisi na shaytani. Jannibna ash-shaytana, tukinge sisi na shaytani. Wa jannibi ash-shaytana, na umkinge na shaytani, ma razaqtana, yule ambaye utakayeturuzuku sisi. Na utukinge sisi na shaytani, yule ambaye utakayeturuzuku sisi. Kwa haya maneno atayasema mume wakati wa kumwingilia mke wake, na hayasemi mke haya maneno, haya maneno anayasema mume. Hivyo mke kazi yake ni kumkumbusha mume, je, umesoma dua wewe? Ad-du'a 'inda al-jima', dua wakati wa kitendo cha ndoa umeisoma? Kama haijui amfundishe, aseme bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Hayo ndiyo maneno ambayo yatakikana mume kuyasema wakati wa kumjamii mke wake, kisha baada ya hapo anaendelea na kitendo chake cha ndoa. Qala rahimahullahu ta'ala khamisan, jambo la tano, kaifa yatiha, namna vile ambavyo mume atamuendea mkewe, namna ambayo yatakikana mume kumwendea mkewe. Qala rahimahullahu ta'ala, wayajuzu lahu, na inafaa kwake yeye mume, wayajuzu lahu ay lizawj, inafaa kwake yeye mume, an yatiyaha fi qubuliha, kumwendea mkewe mbele yake, katika tupu yake ya mbele, fi qubuliha, katika tupu yake ya mbele, min ayi jihatin shaa, katika upande wowote autakao. Yatakikana mume kumwendea mkewe katika tupu yake ya mbele kwa upande wowote autakao, min ayi jihatin shaa, kwa upande wowote autakao. Sawa atamwendea kwa mbele au atamwendea kwa upande wa nyuma, lakini ameiendea tupu ya mbele, hajaendea tupu ya nyuma. Yuko kwa upande wa nyuma lakini kamwendea mkewe katika tupu ya mbele, au yuko upande wa kulia lakini kamwendea mkewe tupu ya mbele, au yuko upande wa kushoto lakini kamwendea mkewe katika tupu ya mbele, au yeye yuko juu mke yuko chini, au mke yuko chini yeye mume yuko chini mke yuko juu, vyovyote vile ambavyo atakavyoweza, katika upande wote ambao yeye atakautaka, min khalfiha, nyuma yake, au min amamiha, au mbele yake, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, nisaukum harthul lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Nisaukum harthul lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu vile mtakavyo. Sawa, mtayaendea kwa upande wa mbele, lakini angalia, chunga sehemu ya shamba, sehemu ambapo ukipanda mbegu inaota, ndio unatakiwa kupachunga sehemu hiyo. Sawa, utamwendea ukiwa kwa mbele au utamwendea ukiwa kwa nyuma, au wewe uko kwa juu ye chini, au kwa hali yoyote ile ambayo wewe utaitaka. Umeelewana vizuri eh? Sadisan, adabu ya sita, tahrimu duburi, ni uharamu wa tupu ya nyuma. Ni haramu Mume kumwingilia mkewe katika tupu ya nyuma. Tahrimu duburi, uharamu wa tupu ya nyuma. Wayahrumu alayhi an yatiyaha fi duburiha, na kuna haramika juu yake mume kumwendea mkewe katika tupu yake ya nyuma. Ni haramu mume kumwendea mkewe katika tupu yake ya nyuma, fi duburiha, katika tupu yake ya nyuma. Limafuhumi alayati sabiqa, kwa mafuhumu ya aya iliyotangulia. Allah amesemaje katika aya iliyotangulia? Nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Kwa hivyo shamba ni sehemu ambapo inapandwa mbegu na kuota. Kwa aya hii imejulisha ya kwamba sehemu ambayo mwanamke atakikanwa kuingiliwa ni sehemu ya mbele, ni tupu ya mbele, kwa sababu ya nyuma haioteshi. Kwa hivyo ni haramu mume kumuingilia mkewe katika tupu ya nyuma. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Sabian, jambo la saba, qala rahimahullah ta'ala, alwuduu baina aljima'aini, ni kutawadha baina ya vitendo viwili vya ndoa, yani katikati ya vitendo viwili vya ndoa kutawadha katikati yake. Yani akimwendea mara ya kwanza atawadhe, kisha amwendee tena mara ya pili atawadhe, akitaka mara ya tatu atamwendea tena mara ya tatu, kisha atatawadha akitaka mara ya nne, wama ila dhalik. Lakini atakikana kutawadha baina ya matendo mawili ya ndoa. Qala rahimahullahu ta'ala, wa idha ataha, na pindi atakapomuendea. Wa idha ataha, na pindi atakapomuendea, yani mume atakapomuendea mke, fil mahalli almashru'i, katika sehemu iliyowekwa katika sharia, amemwendea katika shamba, katika ile tupu yake ya mbele. Thumma arada an yauda ilaiha, kisha akataka kumrejea tena mkewe kwa mara nyingine. Kaenda mara ya kwanza, kisha akashusha manii yake, akataka tena kumwendea mara ya pili, tawaddaa, atatawadha. Si tumeelewana vizuri eh? Adabu ya saba ni kutawadha kati ya matendo mawili ya ndoa. Thaminan, jambo la nane, qala rahimahullahu ta'ala, alghuslu afdalu, kukoga ni bora zaidi kuliko kutawadha. Kukoga ni bora zaidi kuliko kutawadha. Qala lakinna alghusla afdalu min alwudu'i, lakini kukoga ni bora zaidi kuliko kutawadha, kuliko udhu. Lihadithi Abi Rafi'in, wa hadithi Abi Rafi'in radiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, tafa dhata yawmin ala nisaihi, alizunguruka siku moja kwa wakeze. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizunguka siku moja kwa wakeze, ala nisaihi, yaghtasilu inda hadhihi wa inda hadhihi, akawa anaoga kwa huyu na anaoga kwa huyu. Yani alipomjamii huyu akawa anaoga, kisha akaenda kwa mke wake mwingine akamjamii akaoga, kisha akaenda kwa mke wake mwingine akamjamii akaoga. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema, faqultu, nikasema, faqultu lahu, nikasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala taj'aluhu ghaslan wahida, hivi je, kwa nini usilifanye hili josho kuwa ni josho moja tu? Kwa nini kwa huyu uoge, kwa yule uoge, kwa yule uoge? Kwa nini haya yote usiyafanye josho moja tu? Qala, Mtume akasema, hadha azka wa atyabu wa atharu, kufanya hivi ndiyo kusafi zaidi na ndiko kuzuri zaidi na ndiko kwenye tahara zaidi, ndiko kusafi zaidi kuliko takasika zaidi. Kwa hivyo hivi ndivyo bora zaidi, kukoga baina aljimaaini, baina ya vitendo viwili vya ndoa, hilo ni bora zaidi kuliko ni kutawadha. Si tumeelewana vizuri? Wallahu tabaraka wa taala a'lam.